Habari za asubuhi mtazamaji wa SQF TV, karibu tena leo Julai 25, 2025. Mwaka unasonga mbele hivyo unaishaisha, 25 25 leo. Karibu kwenye magazeti SQF TV, niko hapa kama kawaida, kama ilivyo ada, niko na PJ Pendo Godson. Pendo, habari za asubuhi?
Salama Pantaleo, za kwako?
Salama. Mwezi wa saba huo na katika mwezi wa saba saba umeisha, tunaingia mwezi wa nane nane. Leo ni 25 25. Tarehe 25 sema mwezi wa saba 2025.
Mwezi wa 7 2025. Aha, yes. Imekaa sawa kabisa.
Ndio. Tumpitishe mtazamaji wetu kwa haraka kwenye kurasa za mbele za magazeti mbalimbali leo hapa Tanzania bara. Ni habari zipi zimeshika hatamu? Unaanza na gazeti gani huko?
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, pingamizi dakika za mwisho.
Ndio.
Wanachama wawasilisha barua kwa Wasira na Nchimbi wakiwa na hoja ya hukumu ya mahakama. Mtiania asema ni njama za ti, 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 ti. Yaani umechoa ya kujazia sasa.
Ujaze
Yaani ajaze mwenyewe kwa kusoma ukurasa namba 2, asome kwa undani hiyo taarifa inahusiana na kitu gani hapa, hiyo pingamizi ni ya namna gani kwa dakika hizi za mwisho. Lakini pia TRA yatoa siku 30 kwenye biashara mtandaoni kuzisajili. TRA yatoa siku 30 kwa wenye biashara mtandaoni kuzisajili. Soma katika ukurasa namba 3. Kama una biashara zako huko mtandaoni alafu hujatoa maelekezo yanayoeleweka, kujisajilisha, jisajili mapema kabla mambo hajaharibika ndani ya siku 30.
Hujasajili. Kuisha.
Aficha rufani asifanyiwe upasuaji wa moyo ajuta. Soma katika ukurasa namba 5. Lakini pengo kumwenzi Mkapa ni kutenda haki na uwazi. Soma katika ukurasa namba 3 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Na gazeti la Mwananchi, habari kubwa kabisa hapa iliyopewa kipaumbele inasema Chalamila alia na mwendo kasi. Malalamiko ya wananchi, video za abiria wakiingia kupitia madirishani vya muibua, mmoja ataja yanayowasibu, aomba radhi akitoa mikakati iliyopo. Ukurasa wa pili. Bwana da, mambo yamezidi kuchangamka kwenye mwendo kasi.
Ndiyo kabisa.
Mabasi mengine mengi yamemwagwa pale kwa ajili ya kurahisisha usafiri jijini Dar.
Usafiri.
Kama unavyojua mambo ya foleni na manidi, usafiri wa tabu, lakini mwendo kasi kidogo inakuwepo kuleta suluhisho.
Yes. Kabisa.
Zamani yalikuwepo mabasi, lakini wananchi waliyatumia ovyo ovyo. Ni ukiangalia kuna mabasi mengine, kuna wakati nilipata fursa kidogo ya kudandia mle. Kwanza tunavyoishi mle ndani ni mabasi ya mwendo kasi ya kisasa, lakini tunaishi kama kwenye daladala. Naona miko hapa na nini kidogo.
Kaharufa kapo sawa.
Lakini basi linapofika stesheni unashtukia kuna watu wanapitia madirishani. Basi lina utaratibu wake wa kufungua milango. Watu wameshagombania na nini, wanafikiri kama yani wana behave kama wako kwenye madaladala mengine. Sasa mabasi mengine serikali imeyaleta.
Ili tuende kwa ustaarabu jamani na taratibu.
Wananchi inabidi wawe na tabia zile za kunini ya kuyatunza, maana ni pesa zao, pesa za walipa kodi zinatumika hapo.
Wazingatie.
Kwa hiyo hiyo habari ipo kwa undani ukurasa wa pili gazeti la Mwananchi. Lakini nani mlinzi wa vyakula vya watoto shuleni? Ukurasa wa pili gazeti, habari hiyo ipo kwa undani. Hayati Mkapa anavyoishi nje ya kaburi lake, hiyo habari pia imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi. Jana ilikuwa ni siku ya kumkumbuka hayati Mkapa tangu alipotoka. Na kwa hiyo mengi yamejiri jana. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi alikuwepo kule Lupaso. Lupaso unapajua? Mtwara kule kwa ajili ya kuzuru eneo ambapo Rais Mkapa alihifadhiwa. Lakini urais Kenya moto, vigogo wa mbana Dr. Ruto kila kona. Na AFCON Championship imekaribia, ni tarehe hapa karibuni hapa. Tutaanza na mechi ya Kenya, Tanzania na Uganda, wataviwasha sana. Kwa ukurasa wa 8 gazeti hili linaandika habari hiyo kwa undani. Wanawake wapindua meza sekta ya usafiri. Hiyo nayo ni miongoni mwa habari zilizopo kwenye gazeti hili la Mwananchi.
Gazeti la Tanzania Leo hapa habari kubwa ni kwamba sababu tatu CCM kutamba na Samia ipo uwezo wa ufanisi, alionyesha ilani ya 2025. Lakini pili, matarajio makubwa utekelezaji ilani 2030, sasa wamepewa mzigo kuanzisha msingi dira ya 2050. Soma katika ukurasa namba 3. Lakini pia polisi ya onya hujuma taarifa za taharuki. Ni baada ya kusambaa kwa taarifa viungo vya binadamu kutupwa, yabainika ni ya 2014.
Ilihusu viungo vya mafunzo kwa IMTU. Soma katika ukurasa namba 4. Hii taarifa pia Jumanne Muliro siku ya jana alisema jamani, amewatoa hofu wananchi wote wa Tanzania. Jamani, hizi taarifa sizo za kweli, zilitokea kipindi cha nyuma sana.
Jamani sana.
Ehe, kwa hilo la kuzingatia katika gazeti hilo la Tanzania, gazeti hilo la Tanzania Leo. Nunua nakala yako kisha upitie zaidi kwa undani kile ambacho kimeandikwa.
Gazeti la Uhuru Vijijini, habari ya kwanza kabisa hapa yenye maandishi makubwa inasema Rais Samia atimiza ahadi kwa walimu. Ni ahadi gani hiyo? Unaweza ukajipatia nakala yako ukasoma ukajua walimu ahadi gani imetimizwa kwenu. Lakini Dr. Samia mgeni rasmi siku ya Mashujaa, ukurasa wa 3 gazeti hili linaandika habari hiyo kwa undani, na polepole azidi kuzodolewa kila kona.
Ndio.
Ukurasa wa 3 gazeti hili la Uhuru linaandika habari hiyo. Kijana amezidi kuwa gumzo huku na kule. Lakini mtazamaji, unaweza ukajipatia nakala yako ukasoma ukajua ni kipi kimejiri. Vyama vya upinzani vyaiunga mkono CCM kudhibiti upotoshaji.
Ndio.
Ukurasa wa 3 gazeti hili linaandika habari hiyo kwa undani. Lakini waziri mkuu atangaza fursa za uwekezaji nchini, na TMDA yatoa tahadhari matumizi dawa za kuongeza maumbile.
Tena inaendelea.
Hii habari inaendelea. Maana dawa za kuongeza maumbile imeshaambiwa hamna kitu hapo, hamna kazi.
Hamna kazi kabisa.
Au wewe unasemaje kwa upande wako? Kuna kazi zinafanya hapo?
Hilo ni kweli. Hizo kazi wanazozifanya na pesa nyingi zinazotumika bwana havitofikia, yani lazima vina mwisho wake. Mwisho wa siku baadaye ndo mtu anajuta kwa nini nilifanya hivyo. Kwa nini mtu usijikubali jinsi ulivyo? Mungu alivyokuumba. Gazeti la Taifa Tanzania hapa kwangu ndo gazeti la mwisho asubuhi ya leo. Wanasema siku ya mashujaa kuongozwa na Rais Samia, Daktari Biteko ataka wanahabari waelimishe wananchi kuhusu mashujaa wa Tanzania. Soma katika ukurasa namba 2. Lakini Chalamila akiri kuwepo kwa changamoto usafiri wa mwendokasi. Soma katika ukurasa namba 5. Bashungwa amwakilisha Rais Samia mkutano wa AU PSC. Hapa unapata katika ukurasa namba 2. Lakini TRA yatoa mwezi mmoja biashara za mtandaoni kulipa kodi. Soma katika ukurasa huu hapa namba 3 katika gazeti hili la Taifa Tanzania.
Gazeti hilo sasa linaweka nukta kwenye yale magazeti ambayo tumepitia kurasa zake za mbele leo hapa kwenye magazetini ya SQF TV asubuhi ya leo. Kama ilivyo ada, tunakukumbusha wewe mkazi wa Marolo, hivi karibuni tutakuwa na kambi ya matibabu kwa ajili ya watoto wenye tatizo la mdomo wazi. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii SQF TV, YouTube, lakini The Same Qualities Foundation pale Instagram kwa ajili ya kupata taarifa kamili kuhusiana na mradi huu maalum sana kwa ajili ya watoto wenye tatizo hili la mdomo wazi. Ulikuwa nami Patayo Gwisha, lakini nilikuwa naye
Pendo Godson.
Tukutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea SQF TV. Kwa heri kwa sasa.